Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, niweze kukusogezea tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kama kawaida, naanza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba safu mpya ya nondo za mchungaji Hananja ni kwenye ukurasa namba 19 wa gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania, utaipata habari kiundani zaidi. Habari nyingine ipo kwenye kurasa namba 16 inasema kona ya Dr. Chris Mauki ya saikolojia na maisha. Habari ni ukishika hili gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 23 inasema Dr. Maro na suluhisho la matatizo ya kiafya. Habari kubwa nyingine inasema kwamba safari ya siku 227 gerezani hadi Ikulu, Mbowe yabadili upepo wa kisiasa. Ni kitendo cha viongozi hawa wawili ambao ni Mbowe na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukutana na ni kinatoa kiishara kuwa wanahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano ili Tanzania iwe na amani na wamezungumza wenyewe, yani maneno ya Dr. Paul Loisulie. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 4 na namba 5 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba tahadhari mpya homa ya manjano. Hii habari ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti hili hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema Samia azipa benki fursa kilimo cha umwagiliaji. Habari ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema kwamba wapo vizuri. Geita Gold ina rekodi nzuri ndani ya 2022 ikicheza mechi 5 bila kupoteza hadi kuvuna pointi 9. 23 ni mechi ilizocheza Yanga bila kupoteza bara tangu Aprili tarehe 25 2021. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Akoro amesema mambo 10 ya Mkali Ewai, huyo ndiye msanii wa kwanza Afrika Mashariki. Habari ni kwenye ukurasa namba 11 kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine inasema kwamba mtu wa mpira anasema Azam kulikoni, viongozi wa klabu hiyo tajiri nchini sasa ni lazima. Kurasa namba 9 kuna hii story kiundani zaidi. Habari nyingine inasema Oscar anasema hivi unataka kutuachaje? Kifo ndio jambo pekee ambalo watu. Habari ikiendelea ndani ya kurasa za ndani za gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari nyingine inasema kwamba ni show na mabao Mayele na Mpole, kazi ipo Minziro Alaki. Hapo ni kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Mwanaspoti utapata habari kiundani zaidi. Habari nyingine kuhusu mechi ya Watford na Arsenal watacheza siku ya leo saa 11 jioni. Habari nyingine inasema kwamba Mani Derby namba haziongopi. Hii ni mechi kati ya Man City na Man United. Habari ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Mwanaspoti utapata habari kiundani zaidi. Hawa ni watani wa jadi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Pablo Atamba ni mwendo wa dozi tu, Chama na Sako gumzo tupu. Habari zaidi ni ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti, ukate kiu yako ya michezo na burudani. Habari nyingine ni kuhusu ligi ya La Liga ambayo leo Jumapili itacheza Elche na Barcelona saa 12:15 jioni. Shika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba Samia azionya benki matumizi shilingi trilioni 1 zilizotolewa na BOT. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 2 utaipata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine ni kwenye ukurasa namba 2 na namba 3 ambayo inasema kwamba walichoteta Samia na Mbowe Ikulu usiku, CCM yatoa kauli yapongeza ujasiri kwenda kuzungumza naye. Habari zaidi shika gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kuipata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine ipo kwenye kurasa namba 7 inasema kwamba kama tumeweza Dubai Expo basi tuanzishe Tanzania Expo. Habari zaidi pia unaweza ukaisoma kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ni kwenye kurasa namba 17 inasema kwamba kinachoendelea sasa Ukraine. Habari yote iko hapa kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa nyingine inasema kwamba benki za pewa rungu viwanja vya ubalozini. Habari hii unaipata kwenye kurasa namba 2 kwenye hili gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine kubwa inapatikana kwenye kurasa namba 3, inasema Dr. Mwinyi awahimiza wanawake uchumi bluu. Habari zaidi shika gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa nyingine ni ya michezo, inasema Yanga kazini, Simba yatisha, ni kwenye kurasa namba 24. Utaipata hii habari kiundani pia uweze kuielewa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Mzalendo. Habari ya kwanza inapatikana kwenye kurasa namba 5, inasema benki za agizwa kuwapa mikopo nafuu wajasiriamali. Benki za biashara nchini zimetakiwa kuangalia uwezekano wa kupunguza riba nchini ya 10% kwa mikopo ya wajasiriamali na wakulima. Habari zaidi unaisoma kwenye gazeti lako hili la Mzalendo. Habari nyingine inasema Jenerali Mabewa watangazia msamaha vijana 853 wa JKT, ni kwenye kurasa namba 3 utaipata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema Rais Samia ataka haki na kuheshimiana, ni baada ya kuridhia na kufanya mazungumzo na Mbowe Ikulu Dar es Salaam. Ni muda mfupi baada ya kiongozi huyo wa upinzani kufutiwa mashtaka na DPP. Ataka wajenge taifa moja. Mbowe asema wako tayari kuisaidia serikali ifanikishe malengo yake ya kutumikia wananchi, aahidi kufanya siasa za kistaarabu. Ni kwenye ukurasa namba 2. Hii habari unaisoma kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Mzalendo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kila mwanamke wa Tanzania ni super woman. Hii habari iko kwenye kurasa namba 3 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Picha zipo za wanawake wengi hapa, akiwemo DC Jokate Mwegelo, akiwemo Flavian Matata na wengineo. Habari nyingine inasema tujenge nchi pamoja, ni habari picha ya Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Inasema chini Rais Samia Suluhu Hassan akisimama na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya juzi. Habari nyingine inasema kwamba mwaka mmoja tangu kuingia madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan amehakikisha uwepo na usawa wa kijinsia katika nafasi za maamuzi. Inaendelea kwa kusema kwamba itifaki za kimataifa kuhusu wanawake, maazimio 12, mikutano ya Ubelgiji nchini China 1995. Habari inaendelea kwa kusema kwamba mkataba wa kuondoa kila aina ya ubaguzi dhidi ya wanawake ilianza 1979, malengo ya maendeleo endelevu ya dunia ambayo ni 2015 mpaka 2030. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Shaka anogesha siasa safi. Habari inapatikana kwenye ukurasa namba 2 ndani ya gazeti lako hili la Mzalendo. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza inasema kwamba sekta imara ya kibenki hukuza uchumi. Haya ni maneno ya Samia, rais wa Tanzania. Inaeleza umuhimu wa sekta hiyo katika kupambana na umaskini na kuinua sekta binafsi. Wajasiriamali wadogo wakiwepo mamalishe na waendesha bodaboda na wamachinga ni sehemu ya wananchi wanaonufaika na mikopo inayotolewa na benki nchini. BOT imetenga jumla ya trilioni 1 kwa lengo la kuzikopesha benki nchini ziinue mitaji na kusaidia wajasiriamali wadogo kukua. Hii habari yote unaipata kwenye ukurasa namba 4 ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba CDF hawasamehe vijana 853 waliosimamishwa JKT. Ni kwenye ukurasa namba 4 kuna taarifa kiundani zaidi. Ni wale waliokuwa na tuhuma za utovu wa nidhamu, waagiza warejeshwe kambini mara moja kuendelea na mafunzo. Habari nyingine inasema kwamba wanawake 500 watembelea Ngorongoro kuhamasisha utalii wa ndani. Hii habari ni kwenye ukurasa namba 5 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba MSD kuwa mkombozi usafishaji damu kwa wagonjwa wa figo. Habari unaipata kwenye ukurasa namba 5 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Nikishika gazeti la mwisho ni gazeti la Dini, gazeti la Upendo. Habari ya kwanza inasema kwamba Wasemayo wanawekwa Upendo Media. Hii ni kurasa namba 24. Kwenye michezo inasema Yanga Princess yarejea kwa kishindo, ni kurasa namba 24 kwenye gazeti lako hili la Upendo. Utaipata hii habari zaidi kuhusu hawa Yanga Princess kurejea kwa kishindo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kuelekea siku ya wanawake, wachungaji wanawake wa kwanza na mazito waliokutana nayo. Habari yote ni kwenye kurasa namba 4. Habari nyingine inasema kwamba ndani, huyu ndiye katibu mkuu KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Kwenye kurasa namba 4 unapata maelezo zaidi kuhusu huyu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini, picha yake kama unavyoiona hapo kwenye gazeti lako hili la Upendo. Habari nyingine inasema kwamba wanawake waliotikisa. Habari zaidi kwenye kurasa namba 7 utaipata kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye hii channel yako pendwa ya TzSpy TV.